Karibu sana katika sehemu hii ya 55 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata kwa kudownload application yetu ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa ili ungane na mamia ya watu wanaofurahia simulizi zetu ndani ya Simulizi Mix app. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, basi utagundua kwamba sehemu ya 54 tuliishia pale ambapo wakati wamekaa pale kwenye benchi wakihuzunika juu ya msiba ule, mara simu ya marehemu ikaita na alipokea Kambangwa. Akasikia kwamba kuna mtu alikuwa amefika pale hospitali. Je, nini kitaendelea? Na mtu yule alikuwa ni nani? Majibu ya maswali hayo yote niko nayo katika sehemu hii ya 55. Donald, Kambangwa akazungumza kukariri jina hilo mara baada ya kusikia mtu yule akijitambulisha kwa jina hilo. Ndio. Uko wapi Donald? Nielekeze upesi nije kukufuata. Kambangwa alizungumza kwa shauku huku akiwa anaangalia sehemu mbalimbali za eneo lile. Japo hapa getini, Donald kupitia kwenye simu ile alisikika akiwa anazungumza. Okay sawa. Okay. Nakuja, nakuja. Kambangwa alizungumza huku akiwa anaikata simu ile. Akaachia tabasamu kwa kiafuta machozi kwa furaha kutokea kwenye mboni za macho yake. Alikuwa anafuta machozi kwa furaha mzee Kambangwa. Shemeji, nakuja. Nakuja, ngoja nikamchukue huyu mtu. Hakikisha unafanya mawasiliano na ndugu zako pamoja na ndugu wa marehemu. Kambangwa akazungumza huku akiwa anazianza hatua za haraka haraka kutoka lile eneo, huku akiwa anawaacha mama Shebu pamoja na binti yake mahali pale walipokuwa wamekaa. Alianza kuondoka Kambangwa. Baada ya mwendo wa muda mfupi akafanikiwa kufika getini. Alimuona Donald akiwa amesimama. Hakuyaamini kabisa macho yake Kambangwa. Hakuyaamini. Machozi ya furaha yakaendelea kumtiririka tu katika macho yake. Alikuwa anafurahi mno kumuona Donald. Alikuwa anafurahi sana kumuona Donald mzee Kambangwa. Na kwa furaha akajikuta akimkumbatia Donald kwa nguvu. Donald, nashukuru sana. Nashukuru sana Donald. Nashukuru sana kukuona mahali hapa. Nashukuru. Nashukuru sana Donald. Kambangwa alizungumza huku akiwa anamtazama Donald mithili ya mwokozi wake. Alikuwa anamshukuru mithili kama mtu aliyekuwa anaokoa uhai wake. Donald akabaki ameduaa tu kupitia mapokezi yale ya Kambangwa. Alibaki tu anashangaa na hatimaye wakaachiana baada ya kukumbatiana. Waliweza kuachiana. Vipi, nimeambiwa kwamba mtumiaji wa simu niliyekuwa nampigia amefariki dunia. Ni kweli? Donald alihoji, na alikuwa anamtazama aliyekuwa amewahi kuwa baba mwenye nyumba wake, yani mzee Kambangwa. Alihoji huku akiwa anamtazama. Ndiyo bwana. Yule kijana wangu ambaye nilimtuma kwako akufuate ndiye amefariki. Ah! Aisee, pole sana. Kwa hivyo maiti iko mochwari au mshaichukua? Bado iko mochwari. Hebu tuchukue hapa nje hata kirikuu hivi tu upeleke mwili huo nyumbani kwao halafu tuzungumze. Kambangwa alizungumza huku akiwa anamvuta Donald nje ya geti lile la kuingilia pale hospitali. Alizungumza vile Kambangwa. Alizungumza vile mzee Kambangwa. Wakafanikiwa kufika pale nje palipo na parking ya virikuu. Hawakuchelewa. Walifuata gari moja na kumwamuru dereva aelekee mochwari kwa ajili ya kubeba maiti. Dereva kati, na muda mfupi baadaye walikuwa ndani ya hospitali nje ya jengo la mochwari. Wakaibeba maiti na kisha kuipakia nyuma kwenye bodi la gari ile. Na mke wa marehemu pamoja na binti yake wakaingia ndani ya gari na kuketi siti moja ya abiria iliyopo upande wa kushoto wa gari ile. Lakini Donald pamoja na Kambangwa walikaa kwenye bodi wakilinda maiti ile. Walikuwa wamekaa kwenye bodi Donald pamoja na mzee Kambangwa. Safari ilianza, uelekeo ukiwa ni nyumbani kwa marehemu. Muda wote Kambangwa alionekana busy akiwatafuta marafiki na watu wa karibu wa Shaibu kupitia simu ile ya Shaibu. Simu ile ya marehemu alikuwa ameishikilia yeye kuweza kuwapa taarifa zile za msiba ndugu pamoja na marafiki. Alikuwa anatafuta tu muda wote mzee Kambangwa. Muda mfupi baadaye taarifa za msiba wa Shaibu zikawa zimeshaenea kwa watu wengi kupitia simu ile. Na baada ya mwendo wa muda mrefu na foleni za hapa na pale, Waliweza kufanikiwa kufika katika nyumba ile ambayo alikuwa akiishi marehemu na familia yake. Ilikuwa ni kama waliamuru kilio cha mke wa Shaibu upya, kwa sababu baada tu ya kuishusha maiti ile na kuipeleka ndani, mama yule akiambatana na binti yake walianza kuachia vilio. Walikuwa wanalia tu. Walianza kulia upya, japo ilikuwa ni usiku sana, lakini vilio vile viliwashtua mno majirani ambao bado walikuwa macho majumbani mwao. Na haikuchukua muda mrefu tayari watu walikuwa wameshakusanyika kwenye ile nyumba na kuhoji chanzo cha vilio vile. Walikuja kuhoji kwamba kulikuwa na nini. Walikuja kuuliza watu kwamba kulikuwa na nini, kwa sababu watu walikuwa wanalia katika nyumba ile. Pole. Pole sana mama Shaibu. Pole. Wakina mama ambao walishazipata taarifa zile za msiba wa Shaibu walisikika ukimbembeleza mke wa Shaibu ambaye muda wote alikuwa anaonekana akilia hadi kufikia kiasi cha kupoteza kabisa nguvu. Alikuwa analia tu muda wote. Alikuwa analia tu. Mke wa Shaibu alikuwa analia tu muda wote. Tutakuwa wageni wa nani sisi? Tutakuwa wageni wa nani? Mbona umetuacha baba? Tumetuacha. Mume wangu, basi hata ungeanza kuumwa tuamini kama ni kweli umekufa. Oh baba. Oh baba jamani. Oh baba. Mke wa Shaibu alisindikiza kilio chake kwa maneno hayo ambayo yalimuumiza kila aliyekuwa anasikia kilio kile. Alikuwa analia tu mke wa Shaibu. Na hata binti yake pia aliyekuwa na akili za kufahamu jambo baya na zuri, na alikuwa akilia tu kwa uchungu. Alikuwa analia tu hata binti yake yule. Majirani wa kiume wakishirikiana na Kambango walikuwa wakiweka mambo sawasawa ndani ya nyumba ile, tayari kabisa kwa kupokea wageni watakaohudhuria katika msiba ule. Na baada ya muda mchache wakawa wameshamaliza, wakaketi sebuleni pale wakiwa na huzuni, huku maiti ikiwa katika chumba chake, na pembeni walikaa wanawake waliokuwa wakimliwaza mke wa marehemu ambaye alikuwa anaacha kulia. Walikuwa wanamliwaza tu mke wa marehemu kwamba aache kulia. Sasa mzee, vipi, kuna taarifa zozote za mazishi? Mzee mmoja mwenye umri wa makamu ambaye naye alikuwa mmoja kati ya majirani wa kiume waliofika eneo lile aliweza kuzungumza huku akiwa anamtazama Kambango ambaye ndiye alionekana kama mhusika mkuu wa msiba ule. Aliuliza yule mzee. Alimuuliza mzee Kambango yule mzee. Mzee Kambango akasawazisha uso wake vizuri ulio na huzuni pima, na kisha akafunua kichwa chake na akaanza kuzungumza. Hapa bado taarifa rasmi za mazishi hazijatoka. Wazazi wake nimewapigia simu bado hawajanipa jibu. Wamesema ngoja wajadili kama maiti ipelekwe nyumbani au la, alafu atanipa jibu kamili asubuhi. Kambango alizungumza kile ambacho alikuwa anakifahamu yeye mara baada ya kuwasiliana na wazazi wa marehemu kupitia simu ya marehemu. Aliweza kuzungumza vile Kambango. Oh sawa. Kwani nyumbani ni wapi huyu marehemu? Nyumbani ni Tabora. Ah, kumbe Wasukuma. Wasukuma lazima wasafirishe. Hapana, ni Mnyamwezi. Ndo hao hao bwana. Japo sawa. Japo tuko pamoja ndugu zangu. Mwanaume mwingine akadakia mara baada ya kauli ile ya Kambangwa. Basi baadhi ya majirani waliondoka, sasa wale wa kike, lakini wengine waliendelea kubaki katika eneo lile hadi kulipokucha asubuhi. Kambangwa muda ule wote alikuwa karibu sana na Donald. Alikuwa karibu na Donald, ya kutaka kabisa kumwacha hata hatua moja. Ya kutaka kabisa kumwacha hata hatua moja Donald. Alijua uhai wake unategemea uwepo wa Donald, la sivyo anaweza kupoteza uhai kama rafiki yake Mafia au Shaibu. Alijua fika, kwa hivyo hakutaka kabisa kumwacha Donald. Marafiki mbalimbali wakiwemo na wafanyakazi waliokuwa wanafanya kazi na Shaibu, yani wale wote waliokuwa wanamuita Kambangwa boss, waliweza kuwasili pale nyumbani kwa Shaibu. Waliweza kuwasili kwa marehemu. Muda ulizidi kwenda mbele, huku akina mama wakiandaa uji baada ya kuonyeshwa unga pamoja na sukari vilivyopo mle ndani. Na huku bado pia mzee Kambango alikuwa anaendelea kuwasiliana na wazazi wa Shaibu, ambapo aliamua mtoto wao azikwe nyumbani kwao Tabora. Alikuwa anaendelea kuwasiliana nao. Mchango wa usafirishaji wa mwili ule ukaanza mara moja. Hatimaye ikakusanywa pesa nyingi, huku wengine wakijitolea gari za kusafirishia maiti sambamba na wazikaji ambazo zilibaki kujazwa mafuta tu. Walipofanikisha yale yote, msafara ukaanza ukiwa umebeba maiti ya Shaibu pamoja na familia yake, lakini pia walikuwepo marafiki wachache na majirani wa Shaibu wakiambatana nao. Kambangwa na Donald walibaki nyumbani pale, hawakuweza kwenda Tabora kumzika Shaibu. Waliweza kubaki nyumbani Kambangwa pamoja na Donald, hawakwenda kusafiri na maiti.
Naam kijana wangu, tunaweza kuzungumza. Kambangu akaanzisha mazungumzo yale huko moyoni akiwa na tumaini jipya. Sawa, nakusikiliza mzee wangu. Hebu tukae chini kwanza. Waliketi kwenye viti vilivyokuwa pale sebuleni katika nyumba ile. Unaiona hii nyumba? Kambangu akaanzisha mazungumzo kwa staili ya kuuliza swali mara baada ya kuketi pale chini. Hii ni nyumba yangu mimi. Achana na hii, kuna nyingi nyingi tu. Lakini hivi vyote ni zao la yale yote niliyokuwa nimekueleza. Japo ni tajiri kiasi cha kufikia kuinunua daa yote ikawa mimi ndiye rais wake. Lakini sina tena amani wala uhuru wa utajiri huo. Sina. Sina kabisa amani Donald. Sina amani. Najuta mie. Najuta kabisa. Najuta Donald. Najuta. Kambangu alizungumza huku sauti yake ikiwa na kwama kwama kwa kilio. Na baada ya kuzungumza yale, yaliendelea zaidi kuongea. Mke wangu na binti zangu wote wamerudi nao wanataka kulipiza kisasi. Wanataka kulipiza kisasi Donald. Wakati wowote naweza kupoteza maisha, lakini naweza sema kwamba vile vitu ulivyonipa vimenisaidia sana. Donald, nakushukuru mno kwa kufanikisha kuokoa maisha yangu. Nakushukuru sana Donald. Na sasa niko tayari kwa lolote utakaloamua kulifanya kuhakikisha maisha yangu yapo na amani. Niko tayari Donald. Niko tayari. Donald mara baada ya kusikia maelezo yale akaachia tabasamu pana huku akimtazama Kambangwa kabla ya kuanza kuzungumza. Alitabasamu sana Donald. Alikuwa na tabasamu mara baada ya kuona Kambangwa yuko tayari kwa ajili ya kile atakachozungumza Donald. Mimi ninachotaka tu ni kurudi kule kwa mganga wako kwa ajili ya kupata binti yangu sambamba na kumponyesha mke wangu. Donald alizungumza kwa utulivu huku akiwa anamtazama Kambangwa aliyekuwa na uso usio na hata chembe ya bashasha. Alizungumza vile Donald. Alikuwa anazungumza vile Donald kwamba anachomtaka Kambangwa ni kurudi kule kwa mganga wake Mafia. Kambangwa akatikisa kichwa kuonyesha kukubaliana na hitaji la Donald. Donald akaachia tabasamu. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 55 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kiliendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 56 ndani ya Nyumba ya Wafu.